Kianzia mstari wa 19. Friday niliongelea habari ya Mungu hakuangi mwongo. Bwana asifiwe. Kama umefika soma kwa jina la Yesu.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu sio mtu aseme uongo,
wala si binadamu abadili nia yake.
wala si binadamu abadili nia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu si muongo. Bwana asifiwe. Wanadamu wanaweza kuwa waongo zaidi ya uongo, lakini Mungu sio muongo, hatawahi badili minendo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati wowote unapomtumikia, unapomuinua, yeye sio muongo. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ambao unayeenda, Bwana Yesu apewe sifa. Na inaweza kuwa ya kwamba unamtumikia, lakini haujawahi amini madhabahu haya ni ya Mungu ama ni ya nani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Mungu sio muongo wala abadili minendo zake. Bwana asifiwe.
Je, ataahidi kitu na asikifanye?
Ataahidi kitu na asikifanye nini? Asikifanye.
Au kusema kitu asikitimize?
Wala kusema kitu na akose kutokutendea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliahidi Musa na akamwambia ati kabla hajamtuma katika ufalme wa Farao. Bwana asifiwe. Alimwambia ya kwamba kabla ya kwenda katika ule ufalme kumkuta Farao. Bwana asifiwe. Kwanza vua viatu ambao umebeba. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu yeye huona ni viatu tu. Kuna matendo ya mwanadamu yeye mwenyewe anafaa kutoa kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Amekuwa mtu ambao aamini, amtumikii Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akamwambia Musa, vua viatu ili tukaweze kuongea na wewe. Bwana asifiwe. Lakini alipomwambia naye Musa alikuwa anaongea ni kama hataki kuenda kwa Farao, maana anamjua Farao vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wakati anaponena kitu anatenda mwenyewe. Kama amesai kukuongelesha, ujue atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie ujue Mungu anaenda kutenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi aliniahidi naenda kuhubiria watu 10,000 and above. Kweli sikudanganya. Sasa kwa hivyo ukiniona hivi wewe ujue neema yangu iko haiko hapo. Enda ukaniombee mbali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu kuna watu ambao unayeongea mambo kama hayo, unaahidi wanaenda anakaa kwa mlima siku 40, akiona kama haijatendeka, anaenda for 80 days, anamaliza, anaona kama haijatendeka, anaenda 90 days. Bwana asifiwe. Mtu anakaa kwa mlima kwa sababu ya kuombea mtumishi huyo amechaguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani uko pale hata pale kwa ile mimi hata nakuombea tu ukienda. Bwana asifiwe. Ukutane na Mungu live. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaposema na Elija anguke, na Elija anguke, na Elija anguke, kumbe ndio naambia Elija inuke, Elija inuke, Elija inuke. Sasa ile ukikuja unaona naendelea, naendelea, naendelea mpaka hata wewe mwenyewe unaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ya kwenda, ya kupanuka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana aliniahidi ya kwamba nitafikania. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Tazama, nimepewa amri ya kubariki,
Nimepewa amri ya kubariki.
naye amebarikiwa, wala siwezi kumtangua.
Haleluya. Kwa hivyo kwa wakati ambapo amepewa amri ya kubariki. Bwana asifiwe. Kuna mahali inasema kenye kimebarikiwa duniani na hata mbinguni kimefanya nini? Kimebarikiwa. Bwana asifiwe. Lakini ukilaani hapa na hiyo laana ni ya halali. Bwana asifiwe. Kule mbinguni haiwezi tendeka. Laana inaning'inia duniani. Bwana asifiwe.
Ndio kwa sababu unasikianga mtu anafanya kazi ambayo sio yake.
Haleluya. Uko na digrii kwa nyumba na unafanya kazi ya nyumba. Bwana asifiwe. Uko na digrii na unasikia uko na duka na wewe ni mtu wa ofisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie John Mbadi sasa ni CS.
Ya mtu ni Bwana anayapanga.
Hakuna mwanadamu anaweza pangua. Bwana Yesu apewe sifa.
Akisema ni wewe, hakuna mwingine. Hata iwe ni madhabahu ya kwenu ambayo inanena against, itafika mwisho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Iwe ni watu wa kwenu wanagonjeka na wale familia ingine hawagonjeki, ujue itafika mwisho.
Bwana asifiwe.
Maana unapoamini ya kwamba Bwana sio muongo, akisema ni wewe, hakuna mwingine, atakuinua na atakubariki.
Bwana asifiwe.
Maana anasema ya kwamba kilichobarikiwa, Bwana asifiwe, hakuna yule ambaye anaweza laani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye sio mwongo. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na hata mwisho. Ukiamini tu, Bwana asifiwe, atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Neema tuliyo nayo, hata sasa hivi niambie Matthew, enda pale Meru, anza kuhubiria watu. Neema, ehe, inasema
Mwenyezi Mungu hajaona ubaya kwa watu wa Yakobo, wala udhi kwa hao watu wa Israeli.
ehe, ehe.
Mwenyezi Mungu, Mungu wao, yuko pamoja nao.
Bwana asifiwe.
Bwana hajaona ubaya wa Yakobo, anaona uzuri wa Yakobo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwanadamu anaweza ona ubaya wako, lakini hajaona innermost, kile ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani ya maisha yako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yeye kila wakati anaona mabaya, yeye kila wakati anakemea, yeye kila wakati anakusengenya, lakini hajajua kilicho ndani yako ni kuu zaidi ya ukuu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu sio muongo, akisema ni ndio, hakuna wa kukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ehe.
Yeye husifiwa kwa vifijo miongoni mwao.
Bwana asifiwe. Yeye usifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu ni mwaminifu. Mwaminifu. Ni sisi wanadamu tunakaa hatuaminiki, tunakaa tunamtafuta, sometimes tunamtafuta, sometimes tuko katika vilio. Bwana asifiwe. Mama alikuwa analia na hata mtoto analia. Bwana asifiwe.
Ulikuwa unamlilia mama yako ukiwa mdogo, maji ni saa hii wakati ambapo umeolewa na umeoleka, sasa hata bado unalia. Kilicho ndani ya mama kinakuja ndani ya mtoto.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kama mama alikuwa anateseka na hata mtoto ameanza kuteseka yale yale tu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ya kupitia makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu anasema vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye sio mwongo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye sio mwongo. Nisomee katika kitabu cha Deuteronomy. Tumtafute vizuri bila kuangalia mstari wa 4. 4, Deuteronomy 4:29 to 31. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu sio mwongo. Haleluya. Mwanadamu anakuambia nitakuletea, nitakuletea, lakini dakika ya mwisho haleti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye sio mwongo. Akisema leo ni wewe, hakuna mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Akisema ni leo atakubariki,
Atakubariki. Maana amesema yeye haki zake ni za milele, fadhili zake hutendeka kwa wema.
Bwana asifiwe.
Na wakati wowote unapomtukuza, wakati wowote unapomuita, wakati wowote unapomlilia,
Yeye anasikia sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee kwa jina la Yesu.
Kumbukumbu la Torati
4:29, mstari wa 4:29. Tafuteni Bwana wakati anapopatikana. Eh?
Kisha kutakuwa humo humo chini ma, kisha kutakuwa humo humo chini mtamtafuta Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Kumtafuta nani? Kristo. Haleluya. Eh?
Mungu wenu, nanyi mtampata kama mkimtafuta.
Haleluya. Kuna watu wanatafuta Mungu lakini hawampati. Bwana asifiwe. Kuna watu wanamlilia Mungu lakini hajawahi pokea ile neema umepokea asubuhi ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umeamini, unamwambia Bwana, ninataka ukanitendee hili jambo na nitakutukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kila ambacho umeamini, kila ambacho umesimamisha mbele za Bwana, wakati ambapo unapoamini Bwana utende. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kumtafuta wakati ule ambao umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Nanyi mtampata
Nanyi mtampata
kama mkimtafuta kwa moyo wote
wakati ambapo mnapomtafuta kwa moyo wote na roho yote, mtamuona.
na roho yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Umemaliza tatuani?
30. Mambo hayo yote yatakapopata huko baadaye mtapata taabu.
Amen. Simama kwa jina la Yesu. Yaani naona ni kama unasumbuliwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapomtafuta Bwana ukiwa na imani, ukiwa unayomaanisha kuna kitu ambao ni kama pesa imeanguka, mbao imeanguka kwa sewage, watu wanakaa pale kutafuta. Mtu mpaka analeta hii inaitwa aje? Ile inafuta ile machuma. Spark, si ndio? Anatafuta mpaka inakuja kutokelezea, iliingia na ikaingia na ikaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati unapomtafuta Bwana kwa njia zote, naye anapeana. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe.
Mambo haya yote yatakapowapata huko baadaye mtapata taabu, mtarudia Mwenyezi Mungu na kumtii.
Eh. Ehe. Ehe.
Mwenyezi Mungu wenu ni Mungu mwenye rehema, hata waacheni wala kuangamiza wala kusahau agano ambalo alifanya na wazee wenu kwa kiapo.
Ehe. Bwana asifiwe. Yaani yeye ni mwenye ahadi. Bwana asifiwe. Wacha kumtafuta wakati ule ambao umelemewa, mtafute hata wakati ule kuna furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapomtafuta ataonekana, maana ni mwenye ahadi. Alikuahidi mambo na haya mambo hujapatana nayo. Sasa ndio wakati unatafakari ni nini ambayo itatokelezea pale mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni mwenye ahadi, akisema amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yeye ni mwaminifu. So, Psalms 9 verse 10. Haleluya. Unapomtafuta Bwana, yeye huonekana, yeye hufanya. Psalms 9 verse 10. Na mwingine afungue Matthew 7:7. Mwingine afungue James, Yakobo 4:8.
Zaburi 9:10. Wanaokujua wewe, e Mungu, hukutegemea, kwani wewe Mwenyezi Mungu huwatupia wakutafutao.
Bwana asifiwe. Wanayekutafuta wewe, Bwana asifiwe. Soma hapo vizuri kwa jina la Yesu.
Wanaokujua wewe, e Mungu, hukutegemea.
Bwana asifiwe. Wanayemjua Mungu wanafanya nini? Wanamtegemea. Haleluya. Wanayekutafuta, wanayetafuta Mungu wanamuona. Bwana Yesu asifiwe. So imani zetu tumeziweka wapi?
Kwa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ama ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 7:7. Kama ulikuwa umefungua ungekuwa umesoma.
Mathayo 7:7.
Ehe.
Ombeni nanyi mtapewa,
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango mtafunguliwa.
tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa.
Bwana asifiwe. Ni mambo mangapi ambapo tutaomba siku ya leo na tutapokea katika mwezi wa 9? Bwana Yesu apewe sifa.
Tunapoomba kwa imani hawezi kutotenda kama sisi wenyewe hatujaomba kwa imani.
Bwana asifiwe.
Anatenda kulingana na imani, anafanya jambo kulingana na jinsi ambavyo tumemwambia.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba usiku na mchana. Bwana asifiwe. Shetani alikuwa amemkuta pale akamwambia, tumeona uko na njaa sana, badilisha mkate huu, haya mawe yawe mkate. Yesu akamwambia imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Bisheni
mtafunguliwa. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo ni mambo mangapi tunatafuta katika hewa? Ni mambo mangapi katika anga imefunga?
Bwana asifiwe. Leo lazima Mungu afungue kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba kuna mtumishi alikuwa ameishi kuomba kila wakati, lakini maombi yake inakataliwa. Bwana asifiwe. Na anaomba kwa imani. Hapa anga ukataa. Ndio maana mchawi anakuja usiku anakukamata. Wewe unaanza unaenda kanisa mzuri na unaomba. Alafu weekdays ni kupigana tu na maroho. Kwa hivyo kuna shida. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati tunapoomba kwa imani, Bwana Yesu anatutendea, anatupigania, anatuinua. Bwana asifiwe. Tunapoomba kwa imani, maana imani zetu, nafsi zetu Bwana anatafuta.
Bwana asifiwe. Bwana hakukuja kuhukumu, bali alikuja kuokoa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusome James, Yakobo. Hii ni mstari wa 8. Kuna kitu inalia. Yakobo hii ni mstari wa 8.
Mkaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi.
Haleluya. Hebu uliza mwenzako, wewe umekaribia Mungu wangu umekuja tu kwa Mungu tu. Mwambie. Mwambie, mbona wewe hautaki kukaribia Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Mbona watu hawataki kukaribia Mungu? Haleluya. Unajua kuna mambo mengine hata unaonanga si mchungaji akuhubirie. Ingine unaona na macho. Bwana asifiwe. Hata wewe unajijua tu hii wiki utaomba. Haleluya. Ndio. Hata wewe unajijua, na hata nikienda kanisani naenda tu kwa sababu ya kusonga songa tu nionekane kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unasikia Biblia inasema ya kwamba mkaribieni Bwana. Tunamkaribia kwa njia inakaa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Tunamkaribia tukiwa wapi? Sasa swali ni je, huyu Mungu ambao tunaambiwa tumkaribie, tunamkaribia kwa njia inakaa namna gani?
Na mtu huyu anakufanyia madharau.
Bwana asifiwe. Lakini haoni kama kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunamkaribia Mungu kwa njia inakaa namna gani? Soma hapo, rudia.
Mkaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi.
Mkaribieni Mungu naye atakuja karibu na nyinyi.
Osheni mikono yenu
Osheni mikono yenu
enyi wakosefu,
enyi wakosefu,
safisheni mioyo yenu
safisheni mioyo yenu enyi wanafiki.
enyi wanafiki.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta Mungu ni unamtafuta kwa njia inakaa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuosha mioyo unaiosha namna gani? Unajua nini unawaambianga mara nyingi? Tunaweza mtafuta Mungu ndio tunamuona ndio huyu, lakini anakosa kututendea kwa sababu tutaosha mioyo yetu.